Hamjambo nyote, ningependa kuchukua fursa hii niwakaribishe kwa moyo mkunjufu katika kipindi kingine cha kujifunza Kiswahili. Kipindi hiki tutajifunza kuhusu vitanzandimi. Vitanzandimi. Vitanzandimi ni maneno yanayokaribiana kimatamshi na humkanganya msomaji hasa anapoyatamka kwa haraka. Vitanzandimi ni maneno yanayokaribiana kimatamshi na humkanganya msomaji hasa anapoyatamka kwa haraka. Ningependa sasa tuanze kwa mifano ya vitanzandimi. 1. Susumila shushushu mwenye suzu ni zuzu hila ana susu yenye shushu na ni chuchu. Jaribu kusoma kitanzandimi hiki kwa haraka. Susumila shushushu mwenye suzu ni zuzu ila ana susu yenye shushu na ni chuchu. Umetamka vizuri? Haya, ya pili. Msasa wa sasa wa Sasha una mkasa wa kasa si kasha. Tutakuwa tunasoma mara ya kwanza polepole, kisha mara ya pili tutasoma kwa haraka. Haya. Msasa wa sasa wa Sasha una mkasa wa kasa si kasha. Ya tatu. Shirika la reli ya Seychelles lilishirikiana na shirika la reli la Senegal. Shirika la reli ya Kunradhi. Shirika la reli, nitarudia. Shirika la reli ya Seychelles lilishirikiana na shirika la reli la Senegal. Jaribu usome hiyo kwa haraka tuone kama utatamka maneno hayo kwa haraka na vizuri zaidi. 4. Ni nini kikusikitishacho? Ni nini kikusikitishacho? Kwa haraka, ni nini kikusikitishacho? 5. Kanga wa mahaga mwenye matanga anatangatanga Tanga. Kanga wa mahanga mwenye matanga anatangatanga Tanga. 6. Mchuuzi wa mchuzi wa juzi haujui mchuzi wa jana. Mchuuzi wa mchuzi wa juzi haujui mjusi wa jana. 7. Kisikitiko kikusikitisacho kisikitie. Kisikito kikusikitishacho kisikitie. 8. Ukivumbua alichokivumba wambua akila kitumbua bila kukichambua sitakusumbua. Ukivumbua alichokivumbua wambua akila kitumbua bila kukichambua sitakusumbua. Mashallah, hilo nimesoma vizuri zaidi. 9. Pema ni pema haujapopema, ukipema si pema tena. Pema ni pema ujapopema, ukipema si pema tena. Nimeanza kubombea. 10. Wape wale wanawali wale wali wao. Wape wale wanawali wale wali wali. Kunradhi. Wape wale wanawali wale wali wao. 11. Katika kata ya Mitakataka, mkuu wa kata alikataa katakata takataka zisitupwe pahali tambarare tena. Katika kata ya Mitakataka, mkuu wa kata alikataa katakata takataka zisitupwe pahali tambarare tena. Aya, hata hilo nimesoma vizuri. 12. Sita sita kusisitiza kuwa 6 na 6 si 9. Sita sita kusisitiza kuwa 6 na 6 si 9. 13. Paliondokea mamba aliyejimpamba Na kujigamba katika magamba ya Wakamba huko Ukambani. Paliondokea mamba aliyejipamba na aliyejibamba. Kunradhi, narudia. Paliondokea mamba aliyejibamba na kujigamba katika magamba ya Wakamba huko Ukambani. 14. Nyanya Tanya alimkanya Tanya kutotawanya nyaya za nyanya ndani ya kaya. Nyanya Tanya alimkanya Tanya kutotawanya nyaya za nyanya ndani ya kaya. Aha. 15. Wanawali wa hawali hawali wali wa hawali ila wali wao. Wanawali wa hawali hawali wali wa hawali ya. Nitarudia. Wanawali wa hawali hawali wali wa hawali ila wali wao. 16. Wale watu waliwali wala wali waliwali. Wale watu waliwali wala wali waliwali. 17. Natumai tunasoma pamoja. Je, unafurahia kipindi hiki? Tuzidi kujifunza vitanzandimi kwa kusoma kwa haraka. Utakanganywa na maneno haya unaposoma kwa haraka sana. 17. Shangaa kama shangazi alishangaa baada ya kupoteza shanga kule Tanga. Shangaa kama shangazi alishangaa baada ya kupoteza shanga kule Tanga. 18. Usishangae kama shangazi aliyenunua shanga kwa bei ya kushangaza. Usishangae kama shangazi aliyenunua shanga kwa bei ya kushangaza. 19. Wataita, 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 wataita. Wataita, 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 wataita. Wataita, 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 wataita. 20. Biketi aliketi kiketi alipofika kwa Keti wa Biketi. Biketi aliketi kiketi alipofika kwa Keti wa Biketi. Biketi aliketi kiketi alipofika kwa Keti wa Biketi. Natumai umefurahia kipindi hiki ambacho tulikuwa tunajifunza kuhusu vitanzandimi, ambapo vitanzandimi ni maneno ambayo yanakaribiana sana kimatamshi na yanakanganya msomaji anapoyatamka kwa haraka. Unaweza niongezea vitanzandimi hapo chini kwa comment section, uniandikie ni kitanzandimi kipi ambacho kimekufurahisha au chenye umesoma vizuri zaidi au chenye kimekukanganya zaidi kusoma. Nimeshukuru sana kwa kutazama video hii. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe na uweze kupenda kuniandikia ujumbe na pia kutumia wengine ambao wangependa kusoma nami. Asanteni sana kwa walio subscribe. Ninawapenda sana. Kwa heri kwa sasa.